Januari 15 mwaka 2026 nimezindua rasmi Sekretarieti ya Kitaifa ya Uratibu wa Majukwaa ya Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi kwa mujibu wa mwongozo huu hapa, lakini na kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Jinsia na Maendeleo ya Wanawake mwaka 2023. Majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yanalenga kuwawezesha wajue fursa za kiuchumi, masoko mbalimbali, lakini na changamoto zinazowakabili katika mapito ya maisha yao siku zote ziwasilishwe pale na ufumbuzi uweze kupatikana, kwa sababu watakuwa wanajua namna ya kupata ufumbuzi. Hata hivyo, sera yetu inawatambua wanaume. Kwenye ukurasa wa 22 inasema dira jamii yenye haki na usawa wa kijinsia, ambapo wanawake na wanaume wanaishi kwa pamoja na kufaidika kwa usawa kutokana na fursa zilizopo za kijamii, kisiasa, kiutamaduni na kiuchumi. Kwa maana hiyo, tunakwenda kwenye hatua ya pili ya kuandaa mwongozo wa uratibu wa majukwaa ya wanaume, na tutaanza kwa kuwaita viongozi wa majukwaa ya wanaume yaliyoko nchini hivi sasa, tuzungumze jinsi ya kwenda mbele ili nao wapate mwongozo wao. Tunajenga Tanzania yenye usawa wa kijinsia chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.